Leo bana mapema Mbaraka Sungi wamecheza Simba pamoja na FAR Rabat, sawa eh? Wamecheza, huu ni mchezo wa kirafiki sawa sawa, ambapo mpaka mchezo unamalizika ni kwamba Simba mbili, lakini FAR Rabat nao wamepata mbili. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao umechezwa mapema kabisa, na kumbuka wao walitangulia bana, Simba baadaye ndo akaja akarudisha. Hebu tuangalie tathmini ya mchezo kwa imekuwaje Simba ameweza kudraw vipi, kikosi ndo ameanza kukipima na kikosi kimekaaje kwa upande wako Mbaraka Sungi?
Kwanza ambao wametupia kambani leo bwana, kwa upande wa klabu ya soka ya Simba ambao wamesawazisha ni anamzungumzia Hassan Dilunga dakika 54, lakini pia Sako naye akatupia dakika 81. Huyu ni mchezaji mpya jamani, lazima mfahamu hivyo, anatoka kule nchini Senegal.
Okay.
Hatimaye pia ameweza kutuonyesha kile ambacho anacho katika mchezo ambao umechezwa saa 12 kwa muda huku kwetu, na imekuwa pia kwa FAR Rabat. Huu ni mchezo muhimu sana wa kirafiki kama ambavyo umezungumza Lucas Mondo, lakini vile vile pia klabu hii inanolewa na aliyekuwa kocha wa zamani ambaye pia alimwachia Didier Gomes da Rosa, anamzungumzia Steven Vandenbroeck, ambapo leo ameongoza timu hiyo kupata matokeo mazuri sana, kupata sare ya goli 2-2. Kwa hivyo ni mchezo wa kujipima, na klabu ya soka ya Simba walishaanza kuzungumzia mapema kwamba huu ni mchezo muhimu kwa ajili ya kutumia nyota kadhaa, na tayari tumeshaanza kuona kile ambacho matokeo ya uwekezaji wao au katika sajili zao mbalimbali ambazo wanazifanya ndani ya klabu hiyo. Kuzungumzia mtu kama Sako ni bwana mdogo, ni namna tu ambavyo ameshaanza kuingia katika mfumo tunasema, kwa sababu malengo ya kufanya kambi kama hizi ni kupata wachezaji waliokuwepo na wale ambao wapya, kupata muunganiko mzuri, sawa bwana, kupata tunasema kwamba patterns mbalimbali, kwamba ukipita katika njia hii tupite huku, lakini kwenye kambi basi mnafundishwa namna ambavyo mnaweza pia kuanzisha urafiki, sawa bwana, kuwasiliana. Unajua kunasema kwamba kuna lugha ya michezo eh?
Ndio.
Hata kama basi hamzungumzi ile lugha kabisa ambayo tunaitumia mawasiliano, lakini pia kuna lugha za kimichezo. Naona pia sasa hivi tayari tumeshaanza kuona matokeo ambayo tayari yameshapatikana. Kwa hivyo ulikuwa ni mchezo mzuri, nimeutazama. Ni kweli kabisa, yani utamaduni wa Simba wa kumiliki mpira bado tunaona kabisa unaendelezwa bwana na kocha aliyopo, anamzungumzia Didier Gomes da Rosa, kitu ambacho amekionyesha leo, lakini nyota ambao anao mimi naamini kabisa watamsaidia sana katika mashindano makubwa sana ambayo watakwenda kucheza, kwa maana kwamba CAF Champions League, ligi kuu, lakini na michuano mingine, kombe la shirikisho kwa hiki kikosi ambacho kipo. Ndio.
Sawa, tuangalie mchezo wa leo Sungi. Ni kiashiria gani kwamba kikosi cha Simba kimejizatiti kiasi gani? Kwa sababu unajua ukicheza mchezo wa kirafiki unakupima kwamba michezo inayofuata utakuwa umekaa vizuri namna gani. Sasa tuangalie Simba alikuwa na uhalali wa leo kuweza kudraw au alikuwa na uhalali wa kuweza kushinda na amefeli wapi?
Amefeli kwa sababu nadhani imekuwa ni vigumu sana kwa Didier Gomes da Rosa kumsoma mpinzani wake katika huu mchezo, kwa sababu magoli ya haraka haraka ambayo yamefungwa na nani na FAR Rabat manake yalimshtua kidogo hivi, lakini Didier Gomes da Rosa utampongeza sana kwa mbinu zake mbalimbali ambazo mara nyingi wanazifanya. Wengi wanamuita sana master wa mbinu, ana mkoba mpana ambao una mbinu nyingi sana ambazo kiukweli kama utamfunga kipindi cha kwanza, basi kuna namna pia ya kupata matokeo mazuri sana kwa upande wake kipindi cha pili, kwa sababu tayari ni fundi sana wa kusoma mchezo, anaangalia udhaifu uko wapi, lakini anamchukua mchezaji mwenye tabia zipi ili ampe matokeo mazuri sana. Kwa hivyo waliwahiwa tunasema hivyo.